Okay, naam, ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe ni 14 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa na ili gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, ambalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba ishu ya Morrison kama movie, Pablo amtimua kweupe asepa na mamilioni, midola ya Yanga yatajwa we mwenyewe afunguka. Okay, hiyo ni issue ya Bernard Morrison, mzee wa kuwakera. Bila kusahau katika big match ni Simba versus Pamba leo Jumamosi, game itapigwa saa 1 kamili. Hiyo game pale kwa Mkapa. Okay, kunako Klopp Tuchel jino kwa jino FA. Na bila kusahau fainali ya FA leo Jumamosi ni Chelsea versus Liverpool, ambayo game itapigwa saa 12:45 jioni katika uwanja wa Wembley kule London. Okay, na Yanga Sports Club yaliamsha dude kule Dom, Nabi asema ni mechi ya kiama. Okay, Nabi asema ni mechi ya kiama. Okay, huku nako Namungo na Mbeya kwanza ni kasheshe. Okay, hilo ni gazeti lako la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Mezani na kuletea gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa linaanza kutujuza kwamba janga tumalize janga jipya kwa waendesha bodaboda na abiria nchini. Ni lipi? Habari yote pata katika kurasa wa 4 na wa 5. Gazeti la Mwananchi bado linatujuza kwamba Samia awapa majukumu watetezi haki za binadamu, awataka kutoa elimu ya katiba, kuacha harakati za mapambano na kushirikiana na serikali kutafuta ukiukwaji wa haki za binadamu. Okay, naam, hiyo ni katika kupambana na mama yako umekosea, na kwa Mungu hakuna baraka. Naomba sana mwanangu, njooni tukae tuzungumze, tufanye kazi. Hiyo ni Rais Samia Suluhu Hassan katika ujumbe wake. Hapa sakata la kina Mdee Chadema, ngoma ni nzito. Wakati barua ya Chadema ikitua ofisi kwa spika, kina Mdee wakimbilia kotini kulinda ubunge wao. Dr. Slaa atia neno huku Dr. Tulia atikisa kikao cha kamati ya uongozi usiku. Okay, naam. Huku nako wasio na ajira kupewa fursa kazi ya sensa. Okay, naam. Hiyo ni gazeti lako la Mwananchi. Mezani na kuta gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba CCM yataka haraka mpango mbolea ya ruzuku. Huku nako Umoja wa Afrika wameazimia kuanzisha jeshi la pamoja. Okay, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Umoja wa Afrika wameazimia kuanzisha jeshi la pamoja. Na Samia asema harakati za utetezi ziwe na staha. Hiyo ni Rais Samia Suluhu Hassan. Huko nako wakina Mdee watinga bungeni, Chadema ikiwasilisha barua. Okay. Aha, kina Mdee watinga bungeni, Chadema wakiwakilisha barua. Na wabunge wafagilia miradi ya maji ni ipi? Taifa utaipata katika ukurasa wa 4. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linatujuza kwamba Beka Flavour achia album ya kwanza, huku nako mpinzani wa Dar es Salaam Yanga African kujulikana leo. Okay, naam. Hapa anasema kwamba Simba Queens mabingwa tena, au ni Simba Queens mabingwa tena. Hapa katika habari picha tukiona ni mchezaji wa Simba Queens Fatima Isa wa kushoto akijaribu kumtoka mchezaji wa Mlandizi Queens. Okay, siku ya ilikuwa katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake kwenye uwanja wa Mabichi jana, Simba ilishinda mechi 2-1. Okay, Simba Queens mabingwa tena. Na Mezani na kutakazia kura Nipashe Mwanga wa Jamii nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutupasha kwamba CCM yajitosa suala ruzuku ya pembejeo. Okay, na kunako sakata kina Mdee bado kizungumkuti, katiba ya nchi yaweka wazi uamuzi wa kuchukuliwa dhidi yao. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Na hapa asema Rais Samia awakosha watetezi haki, asema hakuna mapambano. Okay. Naam, huku nako ng'o 4900 katika hatari kufutiwa usajili. Okay, naam. Naam, Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa najua kwamba huyo ni Mo Salah, mimi forward bora duniani. Huyo ni Mohamed Salah asema yeye ni forward bora duniani. Huko nako Simba kazi ni moja, nusu fainali FA. Hapa nasema mwisho wa Morrison Simba Sports Club, ama hiyo ni klabu ya tangaza kumpumzisha mwenyewe, ajibu asema kwa moyo mzito anatangaza kuwa nje kwa mechi zote zilizobaki. Okay, hiyo ni Bernard Emerson Beno. Okay, naam. Hapa mezani na kutaka zako la Uhuru, Uhuru kweli daima, katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba mbio za mwenge za acha vilio kule Kinondoni. Okay, taarifa utaipata katika kurasa wa 3. Hapa nasema kwamba asimulia saratani ya macho ilivyoua watoto wake wawili. Okay, hicho kisanga utakipata katika kurasa wa 19. Hapa nasema kwamba miaka 10 ya maadhimisho kukuza na kutetea watetezi wa haki za binadamu, Rais Samia ataka wanaharakati kujenga nchi. Okay, naam. Hapa Dr. Mwinyi aipongeza Oman kutangaza utalii visiwani Zanzibar. Huko nako msomi Muhasa afichua faida za mfumo wa ubongo bandia. Naam. Chongoro naye atoa maagizo katika ruzuku ya mbolea. Huyo ni Chongoro atoa ruzuku maagizo kuhusu ruzuku ya mbolea. Gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linatujuza kwamba huyo ni Mawasama apiga debe Baba Jeni. Asema apigia debe Baba Jeni. Na Chasamata ya mpatano Rais Samia. Zuchu naye azidi kung'ara kimataifa. Na hapa anasema Simba Pamba kazi ipo leo FA, bila kusahau Serengeti Girls ya nasa mbinu kuifunga Cameroon. Okay, naam. Yanga nayo yatoa tahadhari kule Dodoma. Naam, Jumamosi ya leo mezani na kutoka gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba ACT ubadhirifu miradi ya maji unalitafuna taifa. Hapo utapata taarifa ya Sangoma mbaloni kwa kurawiti watoto 6. Hayo ni jeshi la polisi mkoa wa Katavi linamshikilia mganga wa kienyeji mkazi wa Majengo Mpanda akili abaki Jimmy. Okay, taarifa pia utaipata katika kurasa wa 38. Sangoma mbaroni kwa kurawiti watoto 6 ni kutoka kule Katavi. Mchezo mchafu. Baadhi ya viongozi awamu ya 5 wataka kumkwamisha Samia, wawakingia kifua Mdee na wenzake wasitimuliwe bungeni. Okay, hiyo ni mchezo mchafu. Okay, hiyo baadhi ya vigogo awamu ya 5 wataka kumkwamisha Samia, hivyo wawakingia kifua Mdee na wenzake wasitimuliwe bungeni. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa asema Samia aruhusu wanaharakati chanya, asema kwenye serikali yake hakuna mapambano. Okay, kunako moto wa katiba mpya haupo. Hiyo ni Fatma Karume Ado Shahibu wafunguka mazito. Okay, naam. Huku nako afungiwa miaka 7 ni baada ya kuachishwa shule akiugua. Afungiwa miaka 7 ni baada ya kuachishwa shule akiugua. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba nani kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Huku nako Messi ampiku Ronaldo kwa Utajiri. Okay, siku 639 za mtosha Morrison Simba Sports Club, mabosi Yanga wamwandalia dau nono. Okay, Burundi nao kucheza uwanja wa Mkapa. Hiyo ni timu ya taifa ya Burundi, watakuwa ni wenyeji wa Kameruni katika mechi ya kundi C ya kufuzu kombe la mataifa ya Afrika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hiyo ni Burundi kucheza uwanja wa Mkapa. Karibuni sana. Messi naye ampiku Ronaldo kwa utalii. Jamvi la Habari ndilo gazeti ambalo nalo mezani nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba sakata uharibifu Ngorongoro. Rais Samia apigilia msumari, ashangazwa na watetezi wa haki za binadamu kutetea ubadhirifu wa urithi wa dunia. Hawataka kuachana na harakati za kupambana na serikali kwa sera yake ni mazungumzo. Okay, naam. Ni Samia Suluhu Hassan, Rais Samia apigilia msumari. Okay, naam. Dr. Mpango naye kuzindua Royal Tour Dodoma siku ya kesho. Chongolo naye ataka uharaka mbolea za ruzuku kwa wakulima. Okay, naam. Jamvi la Habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Wema Akili hawezi kuchora tatuu ya mwanaume, huku nako maneno ya Azim Dewji kuhusu Morrison yatimia. Okay, naam. Hapa anasema kwamba Pamba Football Club dakika 90 zitaamua mshindi, sio maneno mitaani. Okay, naam. Wamachinga ndo gazeti ambayo nalo mezani hapa, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Chongolo atoa agizo Wizara ya Fedha na Kilimo, watembelea kiwanda cha mbolea asili hiyo ni Tilacom, na kuzitaka wizara hizo kuharakisha mchakato wa upatikanaji ruzuku kwenye mbolea. Hapa asema kwamba Machinga Dar es Salaam wahamasisha kuhesabiwa sensa, wamuunga mkono Rais Samia na serikali kwa ujumla kwa mpango wa sensa ili kuleta maendeleo zaidi. Waungana na wilaya ya Dar es Salaam kunogeza hamasa katika mapokezi mwenyewe Mwenge wa Uhuru. Okay, naam. Hapa Rais Samia awapa makavu THRDC, awakumbusha taasisi hiyo ya watetezi haki za binadamu kufanya majukumu yao bila kubagua. Awataka kufanya utetezi kwenye nyanja zote zinazohusu haki za binadamu na sio haki za kisiasa pekee. Naam. Wamachinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Simba yatoa tamko zito kwa Bernard Morrison, naye Mayele atangaza hali ya hatari Dodoma Jiji Football Club, huku Wema asema baba yupo mwilini mwangu, akanusha kuchora tatu ya mwanaume. Okay, na Daily News ndio gazeti ambalo naro hapa mezani, naro katika kurasa zake za mbele linaanza kutujuza kwamba Simba Rift right on Morrison exit. Okay, hapa nasema kwamba Samia stresses transparency. Okay, na how to states promote human right. Okay, naye Mwinyi calls for Muslim support for poor. Mwinyi calls for Muslims support for poor. Daily News tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujue kwamba Man City invade a goal state 10 years on from Tile with Global. Okay, Simba Rift right on Morrison exits. Now Pambalul on third derby today. Okay, The Citizen on Sunday ndio gazeti ambalo nalo katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba Samia no need, Samia said no need of intergrenos. Okay, intergrenos. The head of state issue human rights activity and stakeholders that the government is open to discuss On matter of affecting their operation as well as those touching national interest as a whole. The full story can get on page 2. DRC first engagement in EA business. Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti yanayopata siku ya leo, siku ya Jumamosi, tarehe ikiwa ni 14 mwezi ni wa 5, mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikwatakieni siku njema na weekend iliyotulia. Asanteni sana.